Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has 12389 wherever you are. Has billion.
I just like the sound of it.
Nao itakuwa ni furu shangwe kwenye maisha ya Hamisa Mobeto, mtoto wake pamoja na jamii nzima ama mashabiki ambao wamekuwa wakipendelea uwepo wa Hamisa Mobeto. Prima Afro Hair ni kampuni ambayo Tanzania imemtangaza Hamisa Mobeto kuwa the only ambassador kuanzia siku ya leo, ikiwa ni muda kama wa dakika zipatazo 45 ambazo zimepita, ameweza kuchaguliwa na kuwa balozi pekee ambaye atakuwa anasimama kwa ajili ya kampuni hiyo ya nywele hapa kwetu Tanzania. Wameweza kumtambulisha siku ya leo ambapo ni tarehe 16 ya mwezi wa 8 2016, siku ya Alhamisi. Officially Hamisa Mobeto ameweza kuchaguliwa na kuwa the only ambassador ambaye atakuwa anasimama katika hiyo kampuni ya Prima Afro Hair Company ambayo itakuwa inajihusisha na uzalishaji na utengenezaji pia uuzaji na usambazaji wa nywele aina zote ambazo wadada watakuwa wanazitumia most of the time. Mkataba ambao ameweza kupata, of course, umeweza kuthibitishwa na mkurugenzi Mr. Novatus wakati anafanya exclusive interview na vyombo, yani press conference na vyombo vingi vya habari hapa kwetu Tanzania. Lingine ni kwamba mkataba huo unaweza kudumu kwa kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, ambapo Hamisa Mobeto atakuwa ni msimamizi pekee na kiongozi ambaye atakuwa anaendesha shughuli zote za promotion ya hizo nywele hapa kwetu Tanzania. Alichoweza kukiongea tu Hamisa Mobeto wakati amepewa nafasi ya kuzungumza, ameweza kushukuru Watanzania wote ambao wamekuwa wakimweka mstari wa mbele na kuhakikisha kuwa sometimes anapata privilege kama hii ya leo ambayo ameweza kuipata. Na pia ambacho ameweza kushukuru Watanzania ni kuhusiana na namna ambavyo ameweza kufanikisha lengo la yeye kuweza kuwa mstari wa mbele na kuwa kama ambassador mkubwa ambaye anaweza kaja akasaidia watu katika vitu vilivyo vingi zaidi. Lakini all in all, ameweza kufafanua ni bidhaa za aina gani ambazo zitakuwa zinazalishwa kwenye hiyo kampuni. Akasema kuwa itakuwa ni bidhaa ya nywele, wadada wanaifahamu vizuri, na nyingine itakuwa ni bidhaa ya weaving ambazo hizi kwa mimi HB Has Billion, oh, I say, inakuwa ni ngumu kuzitofautisha. But kutakuwa kuna nywele za gharama tofauti kuanzia 1200 na za 1500 na zingine zinazidi kidogo, wakati zingine zikiwa zinapungua kwa bei kidogo. Kwa weaving zitakuwepo za shilingi 7,000, 7,500, 8,000 mpaka weaving ya shilingi 15,000. Nadhani wadada mnaweza mkawa mnanielewa vizuri zaidi. All in all, HB Has Billion na kuiform tu ya kuwa from today posho tenda nene kwa Hamisa Mobeto imeweza kumwendea, achilia mbali ile skendo ama yale matatizo ambayo ameyapata juzi na Hamisa Mobeto mwenyewe pamoja na Zamaradi Mtetema. HB Has Billion, of course that's my name. Cha kufanya tu, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, hakikisha umebonyeza tufe ambayo imeandikwa subscribe, kisha umebonyeza pia alama ya kikengele ambacho kimeandikwa turn on notification kwa kila update. HB Has Billion, usiondoke kwenye hii channel. I promise to give you all the updates 24/7, of course 365 and 1/4 has billion.
Mkataba ni wa muda gani? Mkataba ni
Mkataba huu nilioingia na Prima Afro Hair ni wa mwaka mmoja kama Bwana Novatus alivyosema.
okay. Na utatangaza ndani hadi nje kuzunguka mikoani au itakuwaje?
Yeah, kutakuwa kuna activities nyingi ambazo zitafanyika. Tutaanza na baadhi ya sehemu. Yaani kuna vitu vingi sana, saloon kwa saloon.
Saluni kwa saluni.
Kuna watu ambao wenye saloon zao huko hata wapi wapi mbali, ambapo mkitaka Hamisa ajumuike nanyi katika saloon zenu, I'll be happy to be there for you guys na Kwa support, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mwanamke, napenda kusupport wanawake wenzangu ambao wanajituma. Unajua wanawake siku hizi ni siku nyingine tofauti na wakati wa zamani. Siku hizi wanawake tunajituma, tunafanya kazi. Kwa hiyo nitawainua kwa wale wanawake ambao hata wanaume ambao kama wana saloons ambazo wanatengeneza nywele, maduka ya nywele na
Has Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.